Sasa niseme tu katika yale aliyoyatanguliza mfadhili wetu ama waandaaji wa kongamano hili, serikali bado na yenyewe inaendelea kupambana na kuhakikisha tunaondoa udumavu katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia na katika Watanzania wote. Tusiwe na udumavu, tule vyakula vya asili. Na vyakula vya asili, ndugu zangu, vinapatikana Mbeya. Hatuna shida ya vyakula vya asili. Na hapa niendelee kusema haya mambo, mbali na wenzetu hawa wa AgriConnect na nyinyi wenzetu mnavyoendelea kufanya hivi, mnaendeleza kuhamasisha ili babalishe na mamalishe waone kwamba na wao wana jukumu kubwa kabisa la kuendelea kushiriki katika kuhamasisha wateja wao wale vyakula vya asili. Kwa hiyo tunawaombeni sana babalishe wetu na mamalishe wetu, msipike tu sana maandazi, msipike tu sana vitumbua, pikeni magimbi, pikeni mihogo, pikeni viazi, kwa sababu hivi ni vyakula vya asili. Leo inafika hatua watu wanataka sana wale vyakula vyenye asili ya ngano, kwamba yale andazi, yale chapati, yale nini. Kwa kuwa nyinyi mmetutaka tufanye hivyo, ama wateja wenu mmetutaka tufanye hivyo, kwa hiyo turudisheni taratibu kwamba jamani, pamoja na kwamba unataka chapati lakini hapa kuna muhogo, pamoja na kuwa unataka andazi lakini hapa kuna kiazi. Watazoea taratibu, wakishaona hivyo, wapo wale ambao wana uhitaji wa moja kwa moja, mtatusaidia sana na mtakuwa mnaendelea kuelimisha watu taratibu taratibu, ili vyakula vyetu vya asili viendelee kutumika. Lakini sambamba na hilo, serikali imeshaweka mpango sasa mashuleni. Sasa hivi watoto wanatakiwa wale chakula. Mwanzoni ilikuwa ni hiari, sasa hivi ni lazima. Kwa hiyo hata huko mashuleni tutaendelea kupeana elimu watoto wetu wale vyakula vya asili. Na nyinyi mamalishe wetu, tutafika wakati tutakuja kuwaomba na nyinyi muwe mnakuja kusaidia siku zingine kwenye mashule yetu huko kuonyesha namna bora ya upikaji wa hivi vyakula vya asili, kwa sababu tayari nyinyi mnaendelea kupata elimu siku hadi siku. Kwa hiyo tutakapo
Tunashukuru sana wadau wetu, mnapambana sana, mna mambo mengi ambayo yanasaidia katika kutokomeza udumavu hususani katika mkoa wetu wa Mbeya. Japo kwamba Mbeya tuna vyakula vingi, lakini bado tunakabiliwa na utapiamlo, bado tunakabiliwa na utapiamlo. Hivyo basi ni jukumu letu sote kutambua kwamba kutokomeza utapiamlo kunaanzia nyumbani kwako. Ndio maana leo hii wadau wako mbele yenu hapa kuwahamasisha wana Mbeya kutumia vyakula vyetu asilia ili tuweze kutokomeza utapiamlo.
Kwa nini tumefanya kazi na mamalishe? Tunaelewa katika jamii yetu sasa hivi shughuli za utafutaji mali, utafutaji wa riziki zinatufanya asilimia kubwa ya muda tusiutumie nyumbani. Asilimia kubwa ya muda tunautumia hivi katika shughuli zetu za kila siku. Kwa mfano, wapo watu wengi tunawaona leo wapo sokoni, tunawaona wafanyabiashara. Sasa hawa watu mara nyingi chakula chao wanakula kupitia mamalishe, na mamalishe wamekuwa ni sehemu ya msingi kabisa kutoa huduma za vyakula kwa watu katika jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana tufanye kazi na mamalishe, lakini pia nao mamalishe tunawahimiza, tunaomba katika vyakula mnavyopika, katika huduma mnazotoa, tunaomba mkipe kipaumbele chakula chetu cha asili.
Jina naitwa Adija Saiba, ni mamalishe kwenye soko la Sido. Najishughulisha na biashara ya kupika chakula pamoja na kuuza supu asubuhi. Nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu wamekuja kuhamasisha kwamba Watanzania tusisahau chakula chetu cha asili, tuka Hangaika na chakula cha ughaibuni kuliko chakula chetu cha asili Tanzania. Nitaenda kuimarisha kwenye biashara yangu pamoja na familia yangu kwa kuendelea kupika chakula cha asili, sio kwamba iishie hapa tu kwenye tamasha, bali hata huko nyumbani pia niende nikatengeneze hivyo hivyo vyakula vya asili. Kwa mfano labda mbalaga, ndizi zilizochanganywa na nyama au umechanganya na maharagwe, pia labda kabichi umechanganya na karanga, tunasema kipome, karanga zilizosagwa, na vyakula vingine kama mboga za majani, zingine zinakuwa zimechemshwa tu, zingine unapika na viazi tunaita msapulo, unachanganya.